If you're a Christian, search yourself if you are inside Jesus.
Kama wewe ni Mkristo, jichunguze mwenyewe kama uko ndani ya Yesu, kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu
Because if you are inside Jesus, there is no way you can cry.
haiwezekani ukalia.
The problem, we don't search ourselves.
Tatizo ni kwamba hatujichunguzi.
If you know how to search yourself,
Ukijua kujichunguza mwenyewe
you will cross all the border.
utavuka mipaka yote, mipaka yote utavuka.
All the border you cross all the border. They will see you crossing the border.
Watakuona unavuka mipaka,
You can see crossing the border.
unaendelea kuvuka mipaka, na wanashangaa wamekuzuia, lakini unavuka mipaka.
They are wondering. They block you. But you are crossing the border. They block you again.
Wanakuzuia tena,
You are crossing the border.
unavuka mipaka.
Why?
Kwa nini?
Because you are not walking.
Kwa sababu hautembei, hautembei.
Yes, you are no longer walking. It is somebody walking on your behalf.
Kuna mtu mwingine anatembea kwa niaba yako, kwa sababu yuko upande wako.
Because it's on your behalf. That's why you cannot see the border.
Ndio maana wewe hauoni mipaka hiyo, hauioni hiyo mipaka, kwa sababu umefichwa ndani, uko ndani.
You cannot see the border because you are hidden inside. You are inside. So you cannot see the border.
Kwa hiyo huwezi kuiona mipaka.
But you are seeing the border because you are outside.
Unaiona mipaka kwa sababu uko nje.
You are seeing the border.
Unaona mipaka hiyo, unaona vizuizi vile,
You are seeing the hindrance because you are out
kwa sababu uko nje ya njia.
of the track. But if you are inside, Jesus is no longer you see,
Lakini ukiwa ndani Yesu, sio wewe tena unayeona, ni Yesu.
it is Jesus. If you're out of Jesus, when you're walking like this, this is the border.
Ukiwa nje ya Yesu, unapotembea namna hii, huu ni mpaka, huwezi kuvuka.
You can't cross. You will fight here. You may remain here.
Utapambana hapo, utabakia hapo.
But if you are inside Jesus,
Lakini ukiwa ndani ya Yesu hauoni mpaka, kwa sababu kwake hakuna mipaka mbele ya macho yake, hakuna mpaka mbele ya macho yake.
you cannot see the border. Because to him, there is no border before his eyes. There is no border before his eyes. Why?
Kwa nini?
Because it's a spirit appearing,
Kwa sababu ni roho inapita tu.
and you're worried.
Na unashangaa, hivi ni mimi ndio niliyevuka pale?
Is it me I passed there? Telling you, it's because you are inside me.
Atakwambia ni kwa sababu uko ndani yangu.
So if you're inside Jesus, you cannot see the hindrance.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu hautaviona vizuizi.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus, when he is inside you and you are inside him, no hindrance can block your destiny.
Kwa sababu Yesu anapokuwa ndani yako na wewe uko ndani yake, hakuna kizuizi kitazuia hatima yake.
No way, no way.
Haiwezekani.
Who can block Jesus?
Nani wa kumzuia Yesu?
But are you in Christ?
Je, uko ndani ya Kristo?
That matters. Are you in Christ?
Hilo lina maana. Uko ndani ya Kristo.
They will see outside, you are facing battle, but for you, you are wondering.
Wataona uko nje unakabiliana na vita, lakini wewe unashangaa
Battle.
vita iko wapi?
Where? Which battle?
Ni vita gani hiyo?
You don't see.
Huioni, huioni.
You don't see. Why you don't see?
Kwa nini huioni?
Because somebody is watching on your behalf.
Kwa sababu kuna mtu anayeangalia kwa niaba yako.
Our eyes should not be a human eyes.
Macho yetu yasiwe macho ya kibinadamu.
Our eyes should see far.
Macho yetu lazima yaone mbali.
The Bible is telling us, when God sees on our behalf, we will cross the border.
Biblia inatuambia Mungu anapoona kwa niaba yetu tunavuka mipaka.
Praise God. That's why before crossing the border of going to your destiny, make sure you are inside Christ.
Ndio maana kabla ya kuvuka mpaka wa kwenda kwenye hatima yako, hakikisha uko ndani ya Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.